Kijana huyo Bwana Nathan Wallace anayejiita daktari katika eneo hilo la Mji Mpya Majohe amekutwa akiendesha shughuli mbalimbali ikiwemo kutoa huduma asizotakiwa kuzifanya ikiwemo huduma za madaktari bingwa wa magonjwa ya wanawake, kuendesha huduma za duka la dawa kinyume na utaratibu, kutoa huduma za maabara pamoja na kukutwa na vifaa mbalimbali ikiwemo vifaa vya kutolea mimba.
Huyu daktari, huyu bwana anajiita daktari, kwa ujumla ukifata misingi ya taaluma, huyu si daktari. Huyu ni mhudumu msaidizi wa maabara kulingana na taarifa zake, ingawa hajatuonyesha vyeti vyake. Lakini huyu bwana katika kupita katika jengo lake ili tumekuta anafanya shughuli nyingi sana. Zingine ni shughuli ambazo zinafanyika na madaktari bingwa wa upasuaji, zingine zinafanyika na madaktari bingwa wa kina mama. Vifaa kwa watu wanaojua huduma za hospitali, kuna vifaa kama speculum, vifaa kama MVA. Hivi ni vifaa vinavyotumika na madaktari bingwa wa kina mama. Sasa tumevikuta kwenye hii kituo chake bubu ambacho hakieleweki kama ni zahanati, ni maabara au ni pharmacy. Lakini pamoja na hiyo yote ni kwamba shughuli hizi zote zinafanyika katika mazingira machafu sana.
Naibu msajili wa hospitali binafsi nchini Dr. Mahewa Lusinde amesema kwa sasa serikali kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii haitakaa kimya kuvumilia watu wenye uchu wa fedha kufungua zahanati bubu kwa malengo ya kupata fedha wakati ni hatari kwa taifa, huku mratibu usajili wa hospitali binafsi kutoka manispaa ya Ilala Bisemeni Segela akiomba wananchi kuwafichua kwa kutoa taarifa za zahanati zote ambazo zinaendeshwa kinyemela.
Serikali sasa hivi iko kwenye mkakati mpya wa kujipanga upya ili kuweza kudhibiti hivi vituo bubu ambapo vimeenea kila mahali sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba sana ushirikiano na wananchi. Popote utakaposikia kwamba kuna mtu anatoa huduma kinyume na taratibu, atoe taarifa.
Ni zoezi endelevu. Tunataka tukuambia wananchi kwamba hili zoezi sio la muda mfupi, ni zoezi ambalo ni endelevu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma iliyo bora, kwa sababu serikali inajaribu kusaidiana na sekta binafsi kuhakikisha kwamba afya za Watanzania zinakuwa bora.
Mmiliki wa zahanati hiyo Bwana Nathan Wallace alipotakiwa kuzungumzia tuhuma hizo kabla ya kufikishwa katika mahakama ya jiji kujibu mashtaka yanayomkabili, alikiri kuendesha huduma hizo tangu mwaka 2010.
Nitoka mwaka 2010.
Na ulikuwa unatoa huduma gani katika dispensari yako?
Ni huduma za kawaida kwamba ni upande wa dawa zaidi kwa maana matibabu.
Na vifaa ambavyo umekutwa navyo hivyo unaweza ukavieleza kwamba vilikuwa vinafanya kazi gani?
Hivi ni vifaa vya kawaida ambavyo kwamba wagonjwa wanaweza kuvitumia.
Binafsi unasema vya kawaida, maana wataalamu wanavijua.
Ni kwa ajili ya ni vifaa vya hospitali.
Kwa hivi vifaa wewe kwa elimu yako na hadhi yako unapaswa kuwa na hivyo vifaa.
Kuna vingine vilikuwa havistahili pale. Kuna vingine vilikuwa havistahili pale.
Mtazamaji, ni baadhi tu ya vifaa ambavyo alikuwa akitumia Bwana Nathan Wallace katika shughuli mbalimbali katika zahanati bubu eneo la Mji Mpya Majohe. Lakini mbali na vifaa hivyo ambavyo wewe umeviona, Bwana Wallace alikuwa akiendesha shughuli mbalimbali za kutahiri watoto, kufanya uchunguzi kwa magonjwa ya kina mama, uchunguzi ambao unatakiwa kufanywa na madaktari bingwa. Lakini tofauti na hapo pia alikuwa akiendesha biashara ya uuzaji wa madawa kinyume na sheria, jambo ambalo limesababisha wizara kumchukulia hatua na sasa ametiwa mbaroni. Kutoka katika zahanati bubu iliyopo eneo la Mji Mpya Majohe, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, Samaela, ITV.